Huyu
Dadi.
16.3. 16.3. Hali ya lishe ya mwanao ni nzuri. Sawa Mayu? Huyu ana umri gani?
Miezi 11.
Mpime.
Huyo.
Jina langu ni Dr. Gertrude Joseph Mollel na ninafanya kazi kama daktari na mtafiti katika taasisi ya afya Ifakara, Ifakara Health Institute, na sana katika Chronic Disease Clinic of Ifakara au CDCI upande wa watoto. Na pale kwa upande wa watoto tunadili na matibabu ya HIV kwa watoto, matibabu ya TB kwa watoto pamoja na kusimamia matibabu ya utapiamlo. Kwa siku 5 zilizopita tumeendesha mafunzo kwa wahudumu wa afya wa vituo vya afya 7 vinavyotuzunguka ambavyo ni Lupiro, Ngeta, Mkamba, Mlimba, Michenga, Kibaoni pamoja na Mang'ula. Na tumeendesha mafunzo juu ya matibabu ya utapiamlo kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5, na pia tuliendesha mafunzo ya siku 3 kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika jinsi gani ya kuvumbua watoto wenye utapiamlo katika ngazi ya jamii. Na kwa kazi tunazofanya katika kliniki yetu pale CDCI ambayo ipo St. Francis, tunavotibu watoto wenye utapiamlo pia tunaangalia wanatoka wapi na wanakuja katika hali gani. Kwa hiyo tukiangalia kwa miaka 3 iliyopita watoto tuliowatibu kwa tatizo la utapiamlo, tumegundua kwanza kwamba wengi wao, asilimia 51 ya watoto 700 na tuliowatibu walihitaji kulazwa. Inaonyesha wanacheleweshwa kupata huduma anazostahili. Lakini pia tukagundua kwamba vituo hivi nilivyovitaja ndivyo tunavyotuletea hawa watoto. Ndio maana kwa mwaka huu sasa, kwa kipindi cha mwaka mmoja, tukaamua kuanza kwa kuendesha mafunzo, kuwajengea uwezo wa hudumu wa afya katika kutambua na kutibu, na pia kuwajengea uwezo wa hudumu wa afya ngazi ya jamii katika kutambua, ili tuongeze ule uvumbuaji wenye watoto wa utapiamlo, wapatiwe huduma haraka inavyotakiwa, na huduma hizi baadhi yao wapate kule kwenye vituo vyao ambavyo tumevijengea uwezo, na wale watakaohitaji kupewa rufaa kuja St. Francis basi wapewe rufaa kuja St. Francis. Hatukuishia kwenye mafunzo ya darasani tu, tumefanya mafunzo kwa vitendo katika moja ya vijiji vinavyotuzunguka, ambapo walikusanywa wamama walezi wenye watoto wenye umri chini ya miaka 5, wakatoa ile elimu waliofundishwa, na tukafundisha kwa pamoja kuhusu mlo kamili na jinsi ya kupika mlo kamili. Lishe bora au mlo kamili sio kushiba tu, lakini katika kuandaa mlo au chakula, ili tuseme ni mlo kamili, lazima uwe na makundi 5 ya vyakula. Na makundi haya ni protini, mboga mboga, mafuta na sukari, wanga, lakini pia matunda. Sasa kwa kawaida, kwa mazingira yanayokuzunguka unaweza kukuta kuna tunda la msimu na kuna mboga mboga ambazo zinapatikana kwa maeneo yale. Kwa kutokujua, mtu anaweza kuwa anakula aina moja tu ya chakula kwa kiasi kikubwa, au anampa mtoto aina moja tu ya chakula kwa kiasi kikubwa, akidhani kule kushiba ndio ukuaji bora wa mtoto. Kwa hiyo tumewafundisha kuhusu mlo kamili na jinsi ya kuelimisha jamii kulingana na vyakula walivyo navyo. Usimwambie tu kula tunda aina ya tikiti wakati kwenye jamii yake linalopatikana ni embe. Na shughuli hii itakuwa endelevu. Tutaendelea kufanya shughuli za jamii kuwaelezea masuala ya lishe na uandaji wa vyakula vya watoto. Na pia kwenye shughuli hizi za jamii tunazozifanya ndipo tutakapoibua watoto ambao tayari wana utapiamlo kwa ajili ya kuwahisha kupata matibabu.